Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu sana katika wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu, neno ambalo kwetu sisi ndiyo dira inayotuongoza katika haya yanayoitwa maisha. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kila kanuni ya maisha haya na maelekezo yote ambayo Mungu ako nayo kwa ajili yangu mimi na wewe ameyaficha katika Biblia. Na ni jukumu letu sisi kuweza kuisoma hii Biblia ili kuweza kuzijua siri hizi zitakazotusaidia kuweza kuyaishi maisha ambayo Mungu anakusudia na tunayoyatamani sisi pia katika ulimwengu huu. So nakukaribisha sana, na ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu akapate kuhusika tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii ya leo. Nayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la The Eagles House. Unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu kwenye Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ukifika kule kote ni follow, alafu YouTube hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kujifunza vingi ambavyo unaviweka katika mitandao yote hii. Lakini ikiwa utahitaji ushauri na utahitaji maombi binafsi katika maisha yako, una uwezo kunipata kupitia nambari yangu ya 0760602255, sawa na ilivyoandikwa hapo chini. Okay, katika siku hii ya leo nina somo ambalo nimepatiwa na Roho kwa ajili yako ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo 37. Tutaanzia pale mstari wa 3, tutashuka mpaka katika mstari ule wa 11. Biblia yangu inasema, basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Notice, walimchukia kwa sababu tu baba mtu ameonyesha kumpenda. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Naomba nirudie hapo. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake moja, lakini pili kwa ajili ya maneno yake. Yusufu akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea. Baba yake akamkemea, baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Ni kana kwamba mtu huwa anapanga kile cha kuota. Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, asante kwa sababu ya siku hii ya leo, na asante kwa sababu ya somo hili. Na kusihi Roho Mtakatifu uzungumze na sisi, unitumie kama chombo ili kufikisha ule ujumbe ambao umeukusudia kwa ajili ya watoto wako siku hii ya leo. Nitumie Mfalme, ili yule muhusika, inawezekana akawa ni mmoja ama wawili ama 100, aweze kusikia ujumbe ambao utatransform maisha yake. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Siku hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani sana nikufundishe somo ambalo nimelipatia jina Ficha Siri Zako, ama unaweza kusema Ficha Ndoto Zako.
Ficha ndoto zako. Natamani sana nizungumzie habari hizi za ndoto kwa sababu ya mifano mingi ambayo niko nayo binafsi, lakini ningetamani tutumie kielelezo hiki cha Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mdogo sana wakati mambo haya yanatokea, na Mungu akamuonyesha glimpse ya kile ambacho kitatokea katika maisha yake, kama vile ambavyo labda hata wewe ushawahi kuona kesho yako itakuwaje, miaka 10 ijayo itakuwaje, miaka 20 ijayo itakuwaje. Yusufu kwa sababu ya utoto na kwa sababu ya kudhani ya kwamba kila mtu aliye karibu naye alikuwa anamtakia mema na kumwazia ya heri, akashare ndoto zile. Wewe na mimi tunajua jinsi gani hadithi hii ilivyoisha, ambapo Yusufu baada ya kuyasema mambo yale alionyeshwa na Mungu kama tulivyokwisha kusoma, ndugu zake wakamuhusudu na wakaamua kumuua. Lakini mmoja kati ya kaka zake akamwonea huruma, akawasihi ndugu zake wengine ya kwamba tafadhali tusimuue, badala yake tumpige vya kutosha na tumuuze utumwa. Kweli walifanya hivyo, wakarudi nyumbani na kusema kwa baba yao ya kwamba Yusufu ameraruliwa na wanyama wakali, na kumbe wamemuuza utumwa. Akaenda akawa mtumwa. Fast forward, akafungwa gerezani baada ya kusingiziwa kutaka kutembea na mke wa Potiphar. As a result, akafungwa katika gereza kubwa. Baadaye akatabiri ndoto, ndoto iliyomfanya kuja kuwa waziri mkuu wa taifa kubwa la Misri. Nataka tuangalie kosa alilolifanya Yusufu. Yusufu alishare ndoto yake mapema sana pasina kujua ya kwamba ni marufuku ama si vizuri kuyasema mambo yakiwa bado mapya. Si vizuri kushare miujiza ikiwa bado jikoni, ikiwa bado mipya. Changamoto hii ilimpelekea ndugu zake kumchukia zaidi. Anasema katika ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 8 hapa. Anasema hivi, wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Means walikuwa wanamchukia lakini wakazidi kwa sababu ya ndoto ile. Na nilipokuwa nasoma habari hizi nikajiona mimi, na nadhani hata wewe ushawahi kufanya makosa hayo ya kushare ndoto zako mapema. Kuna ndoto nyingi zimeshindwa kutimia kwenye maisha yako ama zimekawia kwa sababu ulifanya kosa la kuzishare mapema. Kuna mambo mengi yameshindwa kutimia kwenye maisha yako kwa sababu uliyasema kwa minajili ya kwamba ulikuwa unashuhudia marafiki zako, ulikuwa unawashuhudia ndugu zako, ukidhani watafurahi kama vile ambavyo wewe ulikuwa umefurahi. As a result, yale mambo yakashindwa kutimia, aidha kwa sababu watu wale wana roho fulani wakinung'unika vitu vile havitimii, ama waliingilia kati kupoteza muujiza ule. Inawezekana leo hii bado uko single kwa sababu ulimwambia rafiki yako kwamba umepata boyfriend, na rafiki yako akasema kulikoni mimi nibaki single, nitamtafuta huyo boyfriend, nitaharibu, niolewe mimi. Na kuna wengine kweli ishawahi kuwatokea hivyo kiasi ya kwamba yule rafiki yako uliyemshuhudia kwamba una boyfriend sasa hivi ni mke wa yule aliyekuwa boyfriend wako. Why? Ni kwa sababu ulishare muujiza mapema. Listen, kuna watu leo hii mmeshindwa kufanikiwa kwenye biashara kwa sababu uliahidiwa tu na mtu kwamba utapewa mtaji mathalan, na ahadi ile ukaichukua ukaileta kwa ndugu zako, ukaileta kwa marafiki zako, ukidhani ya kwamba wanakuwazia ya heri, na kumbe roho zao si safi. Wengine wanatumia hata nguvu za giza wakafanya juu chini kuhakikisha kwamba mtaji ule usipate, na hata leo uelewi kwa nini hujapewa mtaji ule. Why? Ni kwa sababu umeshare ndoto zako mapema. My dear brothers and sisters, tunaishi kwenye ulimwengu wenye vita nyingi za kiroho na kimwili. Sio kila mtu anavutiwa na maendeleo yako. Sio kila mtu atavutiwa na ndoto zako ulizonazo. Sio kila mtu atapendezwa eti wewe uwe na pesa kuliko yeye, Wewe uwe na mafanikio kuliko yeye, wewe uolewe ama uoe kuliko yeye. Sio kila mtu ana moyo huo, na kama wapo watu wa aina hiyo ni wachache sana ambao watafurahi wewe ufanikiwe uwapite. Unaona hapa ndugu zake Yusufu wa damu hawakuweza kuvumilia jambo lile ambalo Yusufu alikuwa anawaambia. Ndugu zake Yusufu wa damu walikuwa tayari kumuua ili ndoto ile isitimie. Ndugu wa damu, baba mmoja mama mmoja. Ndugu wa damu walikuwa tayari kufanya lolote ili asiweze kusujudiwa, asiweze kuwatawala sawa na vile walivyoitafsiri ndoto ile. Achana na ndugu, hata wazazi wake tunasoma Yakobo mwenyewe, yani Israel, hakupendezwa, akamwambia unaotaje ndoto ile? Ni kana kwamba Yusufu alipanga kwamba sasa leo ninaota nikiwatawala. Sasa kama Israeli mcha Mungu aliweza kuona uchungu ama aliweza kujisikia vibaya, kwa nini mwanaye ameota ndoto ile? Sembuse baba yako na mama yako hawa wa kawaida ambao hata hawapo kwenye Biblia au kitabu chote cha history. That tells you ya kwamba hata mzazi wako wakati mwingine inabidi kumficha mambo fulani fulani mpaka yatimie afanye kuyaona as a result, lakini usimwambie yakiwa bado ni mapya. Kuficha ndoto ni hekima. Kuficha maono ni hekima. Kuficha plans zako ni hekima. Wanaojua mambo haya wanafanikiwa sana, wanainuliwa sana, wanafika mbali, kwa sababu as much as unamwamini Mungu, as much as unajua ya kwamba Mungu anakulinda, lakini vitu vingine huhitaji kuingia kwenye shida kama unaweza tu kuzip up your mouth. Mengine ni kunyamaza tu. Kwa nini uwaambie watu sasa uanze kukemea? Oh, nakemea roho za watu wenye roho mbaya wanaoweza kuingilia mipango yangu. Why did you tell them? Kwa nini uliwaambia? Si ungenyamaza? Kwani kuna aliyekuuliza? Notice, Yusufu hapa hakuulizwa na ndugu zake. Biblia haisemi ya kwamba mzee Yakobo alikuwa na tabia ya kuwaweka wanaye asubuhi na kuwauliza, niambie ndoto yako ya leo. Hapana. Hapana. Alivolunteer mwenyewe. Mara ya kwanza wakachukia, akavolunteer mara ya pili. That tells you kwamba Yusufu hakuwa matured enough, just like me and you, thinking that everybody likes you. I'm sorry, that's not the truth. You think that everybody loves you. That's not the reality. Not everybody likes you to grow. Don't you ever try to kujidanganya. Watu wengine wanapenda kukuona pale ulipo. Tuwe wote hatuna magari, wanasikia vizuri. Tuwe wote ni single, wanasikia vizuri. Tuwe wote jobless, wanasikia vizuri. Wanaona sasa hapa kweli Mungu ni wetu wote, Mungu ni wetu sote. Wote tuna shida, wote tuko kawaida. Kuna watu wanasikia hivyo, and unfortunately there are many like that. Kuna watu, notice, kaka zake Yusufu walichukia tu kwa sababu Yusufu ametengenezewa kanzu ndefu. Hawakutaka tu hata awe na kanzu ndefu nzuri ambayo alipendelewa na baba yake. Sasa wewe, kuna watu wanataka tu uwe tu na maisha kawaida kama wao. Wakiamka asubuhi kuuliza habari ya asubuhi, useme akuchi kuna kucha ndugu yangu, mambo ni magumu, vyuma vimekaza. Kuna watu wanafurahi kusikia lugha hiyo, lakini siku tu ukiwaambia wacha nikwambie mwanangu, bwana kuna muamala umeingia, anakuchekea hapa, lakini moyoni anaanza kuweka kitu kwamba why huyu kila siku anapata hela, why huyu kila siku anapata boyfriend, why kila siku huyu anapata biashara, why yeye. The more you keep sharing, the more wanakuchukia, the more wana find means za kufanya usiendelee. The best way ni kukaa kimya. Hiyo ni hekima. Nitakwambia, Yesu Kristo alipozaliwa, Herode alipojua habari zake, ndio pale ambapo Herode alianza kutengeneza vita na akaamua kuwaua watoto wote wenye umri chini ya miaka 2. Imagine, mfalme yuko tayari kuteketeza watoto wote wenye umri chini ya miaka 2 just because Amepata hii dondoo, amepata hii secret ya kwamba kuna mtoto ambaye anatarajiwa kuwa mfalme wa Israel, thinking that ni mfalme wa kidunia hii, kumbe ni mambo ya kiroho zaidi. Lakini he was so ready to do anything just to ruin this dream, to ruin this plan. Angalia kile ambacho Mungu aliwaambia Yusufu na Maria. Aliwaambia kimbieni. Kimbieni. Why? Ni mpaka mtoto yule akue, Herode afe, alafu kisha amrudishe pale. Mungu hakusema kaeni hapa hapa nitawapambania. No. Mungu hakusema subirini hapa nitashusha nguvu zangu. Hapana, aliwaambia kimbieni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua muujiza wowote ukiwa mdogo ni vyema kukalia kimya, ni vyema kuulea pole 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 pole, ni vyema kuutunza. Wewe Mungu amekubariki kidogo, umeanza biashara, umeanza kutengeneza connection mbili tatu, tayari unawaambia kila ndugu zako, unapiga simu, una volunteer, jamani, bwana namshukuru Mungu bwana, vipi? Juzi nilikwambia nataka kuanza biashara, tayari bwana nimeuza kweli kweli. Kuna watu tu wakisema da, hawajafanya maombi, hawajafanya, wakisema tu ile da, tayari mambo yako yanaharibika. No wonder huja grow. No wonder hujafika kule unapotaka kwenda. Miaka 10, 20 unaenda back and forth, back and forth. Mambo yako unayaweka hadharani sana. Mambo yako unayaweka hadharani sana. Mwanamuziki mmoja wa zamani pale Kenya aliimba hivi, kuna watu na viatu. Alidhani ana, kwenye verse anasema alidhani rafiki yake anamwazia mazuri. Siku alipokuja kumwambia rafiki yake kwamba nimepata kazi, akanuna rafiki mtu, akakasirika. Kwa nini? Kwa sababu rafiki mtu alikuwa ana enjoy kumuona yule rafiki yake ambaye hana kazi, yule rafiki yake ambaye hana maendeleo. Lakini siku alimwambia nimepata kazi, tayari kawa shida, akaanza kuwa mtu wa ajabu. That is how a lot of people unawaona wanakubadilikia, kwa sababu hawataki upande kule. Sasa wangejuaje kwamba unapanda kama usingeshare? Wangejuaje kwamba kuna sehemu unaenda kama hujawaambia? Learn to be quiet. Learn to keep secret. Learn to be quiet on the dreams and goals that Mungu anakupatia. Mungu huwa ana tabia ya kukuonyesha kesho, okay? Akikuonyesha nyamaza. Hawa ndugu zangu tunawaambia no. Huyu ni classmate wangu tunamwambia huu muujiza niliopata. Sio kila mtu anataka ununue kiwanja ndugu yangu. Unashangaa unanunua unasema kinaanza kuwa na migogoro. Why? Umesema mapema. Ungenyamaza mwanafiale. Ungenyamaza ndugu yangu. Vita zingine unazishinda kwa kukaa kimya na kujifunza kuwa matured enough to know kwamba not everybody anakutakia mema. Nitarudia, kuna mambo utajiepusha nayo kama ukijua ya kwamba sio kila mtu anakutakia mema. And that's what we call life. Just be quiet. Jiepushe. Na hii ni namna moja ambavyo watu wamerespond baada ya kujua ndoto za Yusufu, namna ambayo labda hata wewe ushawahi kuipata, unapata upingamizi. Lakini kuna namna nyingine ya watu ambao ukiwaambia ndoto zako wanaanza kukufikia. Wanajua kuna kibunda mbele, sasa tukae na huyu vizuri tumwigizie, tukae na huyu vizuri tumuonyeshe tunampenda, kwa sababu kuna dalili nzuri kule. Aina hii ya watu utaigundua pindi mambo yale ama ndoto ile ikianza kusuasua, isipoanza kuonekana kwa haraka, hapo ndo utaona true colors zao. Wengine watakuchukia sawa, lakini kuna hawa ambao watakufikia, wataanza kuonyesha wanakupenda, wanakujali, wanakusaidia hichi, wanaomba na wewe, wanakwambia mtumishi, tuko sawa, amina baba, ndiyo ndugu yangu, ungependa tukusaidie nini? Kwa sababu wanajua kuna harufu Ya ankara mbele, kuna harufu ya mafanikio mbele. Na wakiona ndoto ile inakawia, kwa maana ndoto mara nyingine huwa zinakawia, wanarudi sasa wanakuonyesha rangi zao, and unaanza kuwa surprised. Hawa walikuwa wananipenda kweli? Ni kwa sababu ulishare ndoto yako mapema, wakaamua kuunga tena wakijua kwamba watanufaika na hiyo ndoto, na walipoona ndoto hiyo haitimii, wameamua kurudi kwenye uhalisia. Yote hayo ungejiepushilia mbali, haswa kwa watu hawa feki, pia wakunyamaza tu kimya. Una invite shida pindi unaposema sema mambo yako. Rafiki yangu mmoja aliniambia, usipende kuongea ongea, unaita nzi. Usilete nzi kwenye maisha yako, kaa kimya. Mungu amekubariki, kuna muamala umesoma, imethibitishwa milioni 5. Kaa kimya. Yaani kati ya wewe mwenye milioni 5 na wewe mwenye shilingi 200 kusiwe na tofauti. Kaa kimya. Mungu amekubariki, una gari nzuri umepata, usiseme ndugu yangu utapata shida, utakaribisha wezi. Kaa kimya. Watu wafanye kukuona tu uko barabarani, usiposti. Usiposti ndugu yangu. Sio kila saa pacha pacha pacha. Watu hawakuazime. Umepata kazi nzuri, usianze kusema sema. Mungu amekuonyesha ndoto bwana, wewe kesho kutwa wewe nitakupatia jambo fulani, na unaona mambo yanaenda hivi, unaona kabisa kuna connection, unaongea mara na huyu, mara umeongea na waziri fulani, mara umeongea na manager fulani. Zip up your mouth, just be quiet. Huo ndo ukubwa. Kaa kimya, utapunguza maadui. Kuna watu watakupenda wasipojua mambo yako. Ukianza kuwaambia mambo yako, unawa-intimidate, unawatisha. Na kama binadamu ambao labda hawamjui Mungu vya kutosha na wenye wivu, wataanza kukuonyesha rangi zao. Utaanza kuona, oh, watu wengi wananichukia. Ni kwa sababu tu unaongea sana. Nyamaza, ndoto ni ya kwako. Ndio maana Mungu alikuonyesha peke yako. Mungu alijua hiyo ndo hatma ya familia ya Israel, familia ya mzee Yakobo na watoto wake, right? Lakini hakuwaonyesha wote wala kuonyesha wawili kati ya ile familia. Alimuonyesha mtu mmoja muhusika. Kosa alilolifanya mtu yule ni kudhani ya kwamba wote watafurahia kile walichoonyeshwa. Mungu anapokupatia ndoto fulani, anapokupatia mawazo fulani, amekupatia wewe mwenyewe kwa makusudi. Do not try to share with everybody thinking that they will understand you, they will believe in you, they will support you. No. Zip up. Kaa kimya. Anza kuishughulikia ndoto ile. Anza kuipambania ndoto ile kwa maombi. Iatamie ndoto ile kwa maombi. Iatamie ndoto ile kwa jitihada. Piga simu zako wakati mwingine pembeni. Sio kila mtu anasikia simu zako za kuipambania ndoto ile. Nani? Nilikuwa naongea na jamaa fulani, unajua kuna plani nataka nifanye hivi, kwa hiyo nilikuwa naongea naye. Ndio maana kuna loud speaker na normal speaker. Other phones just go far away. Talk to your people, do your deals, then come back. Let's have conversation ya kawaida. Roho Mtakatifu anataka ulijue hilo. Inawezekana ulikuwa unamuuliza Mungu, mbona mambo yangu hayaendi? Mbona kila jambo nikilianza linaharibika? Mbona kila kitu nikifanya, au mbona watu wananichukia? Inawezekana kabisa ni kwa sababu unawaambia sana mambo yako, unawaambia ndoto zako, unawatisha. We mtu tangu azaliwe na mpaka sasa hivi labda na miaka 50, miaka 30, 40, hajawahi kuwa na gari. We kijana wa miaka 20 na ngapi unaambia kuna deal umeipata and within 2-3 months utakuwa na gari. Unafikiri atafurahi? Kawaida tu kama hajaokoka, na kama ameokoka lakini hajaokoka vizuri, obvious atakumind tu. Obvious ataanza kuleta figisu figisu. So acha. Watu sio kwamba wanakupenda, wanaweza kukuchekea lakini hawakupendi. Ngoja nikwambie, come close. Watu wanaweza kukuchekea lakini hawaimaanishi kila anayekuchekea anakupenda.
Watu wanaweza kukaa karibu na wewe, lakini si kila aliye karibu na wewe anakupenda. Put that in your mind. It will help you. Itakusaidia sana kujua ukweli huu. Don't you ever think eti watu wanakuwazia mema kwa sababu wanaomba na wewe. Some of them wanaomba na wewe, wanataka kusikia tu unaomba nini, au karibu na wewe wasikie unaomba nini. Be quiet. Do your thing. Kimya kimya. Fanya mambo yako taratibu taratibu, kimya kimya, usiwaambie watu. Hata familia yako usiwaambie. Hata ndugu zako, kaka zako, dada zako usiwaambie. Kwa sababu wanaweza kukuigizia, kwa sababu wanaweza kukuwekea vinyongo, ukashindwa kufanikiwa ama ukashindwa kujua rangi zao. Fanya mambo yako peke yako peke yako. Ficha mipango yako. Dunia sio nzuri hivyo unavyodhani. Walimwengu sio wazuri hivyo unavyodhani. Kuna mtu ukimwambia yale mambo yako anajiona kabisa kwamba that could be me. Hii ndoto anayoisema, haya mambo anayosema yangeweza kabisa kuwa mimi. Ama kuna kipindi nishawahi kuwa na maono kama hayo, lakini umri umenitupa mkono. Sasa anafanyaje? Anakuharibia. Mtu mmoja alisema vizuri sana. Alisema sisi wa Afrika huwa tukiona mtu anakuja na maono na ndoto kubwa kubwa, tukishindwa kujiunga naye, tuko radhi kupambana kuhakikisha kwamba anaharibikiwa na ndoto ile haifanikiwi, ili nini? Ili tukose wote. Amini, watu wa aina hiyo wanaotaka mkose wote wako wengi wengi, wanaotaka tupande wote daladala tu bwana. Wewe unapata, anapandaje gari? Ni aheri tupande wote daladala. Ni aheri wote tuwe jobless, tushinde nyumbani. Ukionyesha tu unataka kupata kazi, wananuna. Wanabadilika. Sawa vipi? Ni kwa sababu umemwambia ndugu yangu, umeonyesha dalili za mafanikio. Acha kwa jina la Yesu Kristo na kuombea, badilika. Zip up. Nimesemaje? Funga. Funga mdomo wako ndugu yangu. Funga mdomo, usiseme vitu vyako. Itakuepushilia mengi. Yusufu aliuzwa utumwa, alipigwa nusu kufa, alifanywa mambo yote kwa sababu ya kuongea tu. Angenyamaza, Mungu angetafuta namna nyingine ya kutimiza ndoto ile, lakini aliongea ongea. Be quiet na Mungu akusaidie. Tuombe. Heavenly Father, just want to say thank you for this message. Ninakushukuru kwa sababu mtoto wako naamini ameielewa, na naamini utaenda kumtendea jambo ambalo tangu sasa ataanza kukaa kimya mpaka lipate kutimia. Tupe roho ya usiri. Tupe roho ya usiri. Yesu, tupe roho ya kujua kunyamaza, kunyamazia ndoto na mipango. Tupe vifua vinavyogandisha mambo. Tupe vifua vinavyojua kunyamaza. Tusio wepesi kudhani ya kwamba watu wanatuwazia mema basi kushare mambo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen. Ikiwa umeshiriki na mimi katika ibada hii tangu mwanzo hadi mwisho, nakushukuru kwanza kwa sababu umefanya vyema, lakini natamani kupatia nafasi nyingine. Nikufundisha hilo moja, lakini natamani kupatia nafasi adhimu ya kuweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endapo hujawahi kumpokea Kristo, hii ni nafasi nzuri kwa ajili yako. Yesu ndiye msingi wa maisha yetu. Yesu ndio direction inayofaa ya kutufikisha kule tunapotaka kwenda. Huyu Mungu wetu ukimpokea ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwa ana namna ya kutransform everything in your life. So I just want to give you an opportunity ya kuweza kumkiri. Biblia inasema ukimkiri kwa kinywa chako unakuwa na sifa ya kuishi vizuri hapa duniani mara mia, na pia kuwa na uhakika wa maisha ya heri na bora zaidi baada ya maisha hapa duniani. So kama hujawahi kuokoka, nafasi ni hii. Omba pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri leo ya kwamba wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu ili niokolewe. Asante kwa msalaba, asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa msalaba, asante kwa msamaha wa dhambi. Ninakushukuru kwa kunihurumia na kuniweka katika familia yako. Na kupokea Bwana tangu sasa. Amen. Amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu kwa kuwa tayari umekwisha kuokoka na umeingia katika familia mpya ya waamini Mungu. Na kama umefanya hivyo, basi tafadhali niandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba hiyo hapo unayoiona hapo chini kwa ajili ya ushauri wa jinsi gani ya kukulia wokovu, lakini pia maombi ili uweze kuenda vyema katika safari hii mpya ambayo umeianza siku hii ya leo. Let me tell you, I'm so proud of you. Umefanya decision nzuri sana na ya muhimu kwa ajili ya maisha yako. May God bless you. May God protect you. May God help you out. May God direct everything that you're doing in your life in Jesus' name. May God help you to grow spiritually, hata uweze kufanya mambo makubwa katika ufalme wake. Kwa jina la Yesu Kristo, umebarikiwa sana. And thanks for watching me. Cheers.